Asilimia kubwa hili jambo kwa mkoa wetu wa Shinyanga ilikuwa ni bado kabisa halijafahamika, na hata kama hao wangekuja kwa njia hiyo hapa kwetu mkoani Shinyanga, basi wangevuruga kabisa, tungewaamini kwamba ndo wao. Sasa tunashukuru mwanya umewekwa wazi, na nadhani wajumbe, kwa sababu hili jambo ndo limefika kwa hapa mkoani Shinyanga, watakuwa na mambo fulani fulani ya kuweza kuuliza ili kusudi ndani yake wakapata ufafanuzi zaidi juu ya hili jambo. Kwa hiyo kwa muda huu inshallah tuwaombe wajumbe waheshimiwa ambao mmehudhuria katika kikao chetu hiki, basi tuweze kuuliza pale ambapo tunaona panahitaji ufafanuzi zaidi juu ya mfuko wa elimu chini ya mti. Naam, inshallah. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nina mambo kama matatu. Jambo la kwanza niwatambulishe tu wageni wetu kwamba katika mkoa wetu wa Shinyanga tuna sekondari mbili. Moja ni Hai ambayo nayo inakwenda kufa, uhai wake hautupi matumaini, sekondari ya Kahama. Pili ni sekondari ambayo tulianzisha pale Bushushu miaka 10 takriban iliyopita, ikiwa na fanicha zote kasoro chake ya kuanzishia, lakini shule hii, mkurugenzi, inasikitisha, haijaanza mpaka leo. Kwa bahati nzuri nilifanya utafiti kwamba serikali ilivyokuwa imebanwa kipindi cha Mwinyi, wakatoa fursa kwa watu binafsi na mashirika kuanzisha shule na mahospitali. Nafikiri ndio ilikuwa sera hiyo. Basi taasisi tukaanzisha hizo shule, lakini mwenyewe kama serikali amerudi, ana nguvu. Leo kila kata kuna sekondari. Sasa sekondari zetu zinafanyaje? Zimebaki kama mabehewa ya kupitiwa na abiria. Kitu ndio kinasikitisha. Lakini siku moja nilitembelea VETA, nafanya utafiti, nikaonana na mwalimu mkuu pale, kamuuliza mwalimu, mna taratibu gani za kuendesha shule kama hizi za kiufundi? Kwa sababu sisi jamii yetu ya Kiislamu watoto wana hang tu, kishamaliza wanapotea kama ulivyosema. Tunafanyaje? Basi ni bora hizi sekondari zetu tuzigeuze. Mtizamo sasa, tugeuze ziwe za ufundi. Mwalimu akasema ni jambo moja kubwa sana mtakalolifanya, kwa sababu mimi application tu ninazopokea ni 800 na nafasi 300. Kwa hiyo 500 wote nawafukuza na wako tayari kulipa shilingi 500,000 700 kutokana na nani, lakini pesa hizo ziko huko mitaani. Nikakutana na mwenyekiti wa taifa wa halmashauri, nikamweleza mazungumzo kama haya. Unaonaje mwenyekiti, tubadili mfumo? Shule zinakufa, vijana tunao, ile jambo tunalifikiriaje? Kwa sababu mwenye shule sasa ana nguvu, hatuwezi kushindana naye. Basi wakasema jambo hili tutalifikiria, tutalifikiria mpaka leo. Sasa tunatoa maoni yetu yakafanyiwe kazi, kama yatakuwa ya msingi basi itakuwa vizuri.
Na mimi nakuomba kabla hujaondoka ufike pale na ukasikitike kidogo. Jambo la kusikitisha sana. Sasa hao waumini tunapowaambia wanatunyoshia vidole, vipi huko? Jambo la mfuko ni zuri, hakuna anayelipinga hata kidogo, tunahamasisha sana, lakini tunanyoshewa kidole, vipi kule, mbona? Hilo mratibu, nafikiri bado linaleta kigugumizi kidogo. Jambo la pili, Al-Haramaini imesema hiki chuo ni cha siku nyingi sana kinafundisha walimu, lakini hatuna uwiano kwamba nafasi zinatangazwa hizi vijana watoke katika mikoa au wilaya mbalimbali waende wakapate wakajifunze ualimu halafu warejee. Lakini tunaona iko Dar es Salaam, watu sijui ndio wa Dar es Salaam pale pale, eh? Mimi nimekuwa mwenyekiti wa sekondari ya Kahama. Tunahangaika kutafuta walimu, tunabandika mabango na nini, lakini chuo tunacho, eh? Sasa hili naomba kwamba likafanye uwiano, nafasi kama zinatoka basi tufuate, labda katibu wa mkoa akishapata, jamani, kuna nafasi kadhaa kadhaa kadhaa. Hili ndio nilikuwa naomba sana. La tatu inatuchanganya sisi baraza. Nasari tunazo, lakini hazianzishwi na baraza kwa sababu uwezo tunakuwa mdogo, ila tunaendeleza madrasa zetu za kawaida, na wenye nguvu tumewakaribisha Waislamu ambao wenye uwezo wa kuanzisha hizo nasari tumewakaribisha. Misikiti mbalimbali wamekaribishwa kuendesha shughuli zao, ni Waislamu na wanaenda vizuri tu. Lakini kitu ambacho tunakiona kitakosa mafanikio ya kujipima ni silabasi. Silabasi tumeizungumza, tumeikuta inazungumzwa mpaka leo. Kwa hiyo silabasi za shule zingetoka zikawa uniform. Mtu anapokwenda Maswa, hata wewe unapopata uhamisho kwenda Maswa mwanao atakuta darasa la ngapi? La pili, ataikuta silabasi ile anaendelea nayo. Lakini mratibu leo kaondoka hapa kwenda Mwanza, wako na vingine, akienda Kigoma mwingine. Kwa hiyo kitu kikubwa tuzingatie hili, labda nao linaweza kutuwekea mawia. Kwa hiyo sisemi mengi, ingawa mengi yapo, lakini niachie fursa na wenzangu. Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.